Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA Tundu Lissu amesimulia ugumu wa maisha aliyopitia kipindi chote alichokuwa akiishi uhamishoni nchini Ubelgiji. Aliweka wazi hilo katika mahojiano maalum ya kituo cha runinga cha ITV kupitia kipindi cha dakika 45. Nikimnukuu, "Ukilazimika kuondoka nyumbani kwako au kwenu na kwenda kuishi mahali pengine kwa lazima kwa sababu ya hofu ya maisha yako, ni maisha magumu. Nimekaa nje ya Tanzania zaidi ya miaka 5. Maisha ya ughaibuni ni shida, siyo ya bata, hasa kama unaishi uhamishoni. Kwa namna niliyoishi mimi, watu wanafikiria Ulaya fedha zinaokotwa barabarani. Sijui kama kuna kitu gani. Vitu ni vizuri ndio, lakini vinahitaji fedha. Kwa hiyo sio maisha ya bata." Mwisho wa kunukuu. Lissu amesema kwa sasa amerejea nyumbani moja kwa moja, isipokuwa kama atalazimika kusafiri kwenda nje ya nchi ni kwa ajili ya matibabu au shughuli za kikazi na kisiasa. Akizungumza kuhusu watu wanaojiita chawa, Lissu alisema hataki watu wanaojiita namna hiyo na hayuko tayari kuwa na chawa wake wala yeye kuwa chawa wa mtu yoyote. Akizungumza kuhusu madai ya Mbowe kulambishwa asali kwa maana ya kuwa kibaraka wa serikali, Lissu alisema tuhuma hizo ni vitu vinavyotengenezwa kuwachafua. Nikimnukuu, "Mwenyekiti wetu Mbowe ameumizwa sana, alikuwa na biashara nyingi zimevurugwa zote, ameingizwa kwenye hasara ya mabilioni mengi sana, na endapo angelipwa fedha kutokana na uharibifu aliofanya ingekuwa ni sahihi kabisa, lakini hajawahi kulipwa madai yake mpaka leo, alafu anakwenda Ikulu anaambiwa amelambishwa asali." Alishangaa. Kuhusu yeye kuitwa kibaraka, alisema wanaosema hivyo ni wale ambao hawajawahi kupata misukosuko ya kisiasa.